Utakujilia. Sema by fire by force, utajiri wa mataifa utanijilia. Kuna neno ambalo vijana wanaliongea sana. Ushawahi kusikia mtu anasema ana gundu, gundu, gundu? Ushawahi kusikia? Ni Kiswahili. Gundu ni mtu ambaye yani akubaliki kila mahali. Yani mtu ambaye hata ndoto zake anaota ndoto tuko chooni. Ni mtu ambaye anaota ndoto amekanyaga kinyesi. Ni mtu ambaye anaonekana kama kinyesi. Umeelewa vizuri? Sasa kuna watu inawezekana una gundu, yani kila unapokwenda wewe ukubaliki. Umepakwa kinyesi kabisa, ukubaliki kwa watu. Ni my friend, 2023 Bwana akufanye kuwa perfume. Bwana akufanye kuwa manukato. Kuna watu watatamani wapige picha na wewe. Kuna watu watatamani wawe na karibu na wewe. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Woo! Mgeukie mwenzio mwambie angalia hivi hivi. Wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana na wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu juu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hao walukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwako? Ni nani hawa? Ni nani hawa wanakuja kulia tu kwenye dirisha lako? Ni nani hawa? Ni nani hawa wanakukosesha usingizi ukiwa umelala usiku? Ni nani hawa? Bwana wapasulie mbali. Yehova wapasulie mbali. Mungu mwenye nguvu wapasulie mbali. Hebu sema pasua Bwana. Sema wachane chane kwa jina la Yesu Kristo. Wanaoniotea, wanaonizulia mabaya, Bwana wachane. Mwambie, hebu sema, mwambie Bwana nimechoka kuomba maombi ya kuwafyeka wachawi. Leo hii, e Bwana, utete nao wewe, upigane nao wewe. 2023 upigane nao wewe, utete nao wewe. Mimi niombe maombi mengine. Sema amina. Sema by fire by force. Kitaeleweka 2023. Mstari wa 10 hapa anasema, na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumia. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Wageni watajenga nyumba nini? Ukuta zako. Utakaa kwenye nyumba ambayo hujaijenga. Hey! Haya! Wakati naongea hivi naona dada mmoja, Bwana malaika wa Mungu wakimuinua. Hey! Msaidie, mlete hapo. Kaa kidogo. Hey! Pastor Julius, fungua watu wa Enoch, fanya faster. Kwa jina la Yesu. Nenda ukakae, mlete hapa huyu. Lete na yule kule nyuma hapo. Nenda ukakae dada, shukuru Mungu, Yesu amekutetea. Mwaka 2023 ni wako, ukafurahia maisha. Nipe tano dada, nipe tano. Nipe tano, nenda. Aya.
Aya. Neema ya Mungu Baba Mwenyezi iwe juu yako. Ninakuvua mavazi yaliyotoboka toboka, yaliyotoboka toboka na uchawi, yaliyotoboka toboka na silaha za waganga, yaliyotoboka toboka na silaha za washirikina, na kuvua mavazi hayo na kuvika vazi la sifa, na kuvika vazi jipya, na kuvika vazi la utukufu kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo, sema by fire by force, kitaeleweka. Kuna watu 2023 wakiingia ofisini, kuna watu watawapigia magoti, makosha taya bazete. Hey! Kuna watu 2023 watakaa kwenye kiti ambacho hawajakalia, watakaa kwenye ofisi ambayo hawajaizoea. Lete hapa. Saidia, saidia, saidia. Kaa kidogo. Lete hapa. Makatusa taya bahatu. Sema neno. Nimemwombea mtu hapo. Eti jamani, nimemwombea mtu? Mimi natamka nini? Baraka zinapatikana kwenye neno. Wewe ni mtu mkubwa na iwe 2023 makosa taya. Nenda, umebarikiwa. Inua mikono yako ya kulia. Inua mkono wa kulia juu. Sema mkono huu. Sema mkono huu utashika pesa. 2023. Ninaowadai wote watanilipa. Ninaowadai wote watanilipa. 2023 mimi nitajenga. Mimi nitasomesha watoto kwenye shule nzuri. Sintakufa mapema kwa jina la Yesu. Mkono huu kuanzia sasa, malaika wa kuachilia baraka wa ubariki. Tayari kuna baraka zinapita kwenye mkono. Mkono unabarikiwa. Saidia huyo, usimwache, msaidie. Saidia huyo, saidia watendakazi samba. Na wewe mtendakazi unasaidia mtu, ukiwa umekaa huko huko saidia mtu. Kila mmoja wewe mtendakazi kwa mwenzie. Mkono huo ubarikiwe. Baba, Baba, na ijulikane ya kwamba mimi ni nabii wa Mungu. Na ijulikane umenituma Mbagala Kuu kuwainua wanyonge. Na ijulikane umenituma Mbagala Kuu kuwasaidia hawa. Baba, Baba, saidia huyo. Umebarikiwa katika jina la Yesu. You are blessed in Jesus name. Amen. Sema asante Yesu. Nenda ukakae. Umebarikiwa in Jesus mighty name. Amen. Asante Yesu. Kaa kidogo. Kaa kidogo. Makatosa ta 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 ta. Kaa kidogo. Shukuru Mungu kule nyuma. Pastor Julius kule nyuma. Chap chap. Fungua mkono wake ule chap chap. Fungua mkono wake ule. Shika sadaka yako ya fungu la 10. Alafu gawa mishumaa haraka iwezekanavyo. Gawa mishumaa haraka iwezekanavyo. Gawa mishumaa haraka iwezekanavyo. Shika sadaka fungu la 10 kwanza, njoo hapa. Njoo hapa mbele. Wewe uliyeshika sadaka fungu la 10, kimbia hapa mbele haraka. Sadaka shukrani fungu la 10 ambayo unayo sasa, njoo nayo mbele hapa. Kimbia hapa mbele, chap chap. Chap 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 chap. Kimbia chap chap. Una shukrani kumaliza mwaka salama.
Na sadaka fungu la 10, njoo hapa mbele. Mkesha wetu hata kama tukipokea mwaka, lakini tutaendelea kidogo pale. Tutaendelea pale kidogo. Amen. Nimefurahi kukuona. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Kimbia, kimbia haraka. Kimbia haraka wewe ambao una sadaka fungu la 10, hata kama una bahasha, lakini una sadaka fungu la 10, una shukrani mbele za Mungu, unataka umpe Bwana shukrani yako ya fedha, njoo, kimbia. Alafu wakati unapata na mishumaa hiyo, haraka haraka, praise, ukimbia haraka, watenda kazi, njoo utoe sadaka yako ya fungu la 10 na bariki sadaka hiyo ya fungu la 10 kwa jina la Yesu. Amen. Weka kwenye madhabahu. Usiogope. Mwezi wa kwanza utakuwa ni mwezi gani? Utakuwaje? Nitapeleka watoto shule. Muamini Mungu. Muamini Mungu. Watenda kazi, pea watu mshumaa kule. Kama mishumaa haijatosha basi itakuwa ni uzembe wa watenda kazi. Mimi siwezi kusimamia mishumaa. Pea watu mishumaa kule. Kule watu wanatakiwa wapate mishumaa kule. Hapo mmejazana nini? Chap chap kule hivi. Makato satayaba. Inua mikono yako juu. Sema Baba nakushukuru kwa neema yako. Baba nakushukuru kwa rehema zako. Baba nakushukuru kwa ukuu wako. Baba nakushukuru kwa wema wako. Baba nakushukuru kwa msaada wako. Baba nakushukuru kwa neema yako. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Maana zimebaki dakika chache kuona mwaka 2023. Nakushukuru. Asante Yesu. Wanadamu walitenda mengi, walinena mengi, walikusudia mengi, lakini nauona mwaka 2023 unanionyesha ushindi kwenye maisha yangu, unanionyesha kuishi maisha marefu. Baba nakushukuru. Baba nasema asante. Baba nakushukuru. Baba nasema asante kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Piga makofi, shangwe na vigeregere. Kila mmoja aliyepata mshumaa, ambaye hajapata mshumaa, inua mkono juu kama hujapata mshumaa. Kama umepata mshumaa, kama haujapata inua mkono juu ili wakupe mshumaa. Tunataka tufanye candle party. Nataka nitamke, niwashe taa, niwashe nuru mwaka 2023 kwenye maisha yako. Na ninawasha nuru kwa kitendo. Kitendo hichi ni kitendo cha kuwasha mshumaa utakaoshika. Na mimi nitatamka, mtumishi wa Bwana, kama mshumaa unavowaka hivyo bila kuzimika, maisha yako yawake hivyo bila kuzimika. Kama moto ulivyo na makali, ndivyo adui zako watakavyoungua kuanzia Januari mpaka Desemba 2023. Leo nataka nitamke neno, tuone nguvu ya neno, ama nguvu ya neno kutoka kwenye kinywa cha Baba. Kila mmoja apate mshumaa, alafu tunakwenda kuwasha. Naomba mshumaa hapa mimi, alafu tunakwenda kuwasha kuanzia huku madhabahuni makate te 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 te. Njoo hapa my wife. Wanaanza wachungaji wanakwenda kuwasha. Twende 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 twende. Zima feni. Shete te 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 te. Nataka nitamke. Nataka nitamke, nataka nitamke. Nataka nitamke. Wakati tunaopokea mwaka, pasiwepo na movement yote ya kwenda nje. Uwe kwenye utulivu kusikia neno Mungu anasema nini. Neno la mwaka bado sijalitoa. Tunawasha mishumaa sasa, tunajiandaa kwa kutabiriwa haya na neno hili liende kwako. Wachungaji twende haraka, upeleka kule wachungaji, mnapeleka kwa wengine huko. Twende twende haraka, twende haraka, twende haraka, twende haraka hawa viongozi. Peleka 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 peleka.
Alafu unawasha, unazima taa za mbele. Unazima taa za mbele. Zima taa za mbele, fuata maelekezo. Anza kuzima taa za mbele, nuru inazidi kwenda kule. Twende washa, twende kule. Twende washa kule. Anza kuzima taa za kati pia. Peleka nuru, peleka nuru, peleka nuru. Peleka nuru kule. Kila mmoja asambaze nuru hiyo. Peleka nuru, peleka nuru kule, peleka nuru kule. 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 Simama, peleka nuru sasa. Kila mmoja asimame. Inua nuru yako juu. Inua taa yako juu. Kila mmoja asimame. Inua nuru yako juu. Kila mmoja apeleke nuru. Nataka nitabiri sasa. Nataka niongee sasa. Kama nuru ilivyowaka, kama mshumaa huo ulivyowaka bila kuzimika, adui zako waungue usiku na mchana. Kama yalivyo makaya, ukali wa huo moto, maadui zako waungue usiku na mchana kwa makali hayo. Kama nuru inavyowaka hivyo kuanzia mwezi Januari mwaka huu 2023, nuru iwake mpaka mwaka uishe kwa jina la Yesu. Kama giza lilivyokimbia, ndivyo ikawe nyumbani kwako giza liondoke. Ofisini kwako giza liondoke. Kazini kwako giza liondoke. Katika jina la Yesu sema amen. Nuru hii haitazima usiku wala mchana. Nuru hii itafukuza giza kwenye maisha yako. Neema ya Baba Mungu iwe juu yako. Nuru iangaze maishani mwako. Nuru iangaze kwenye familia yako. Nuru iangaze kwa watoto wako. Watoto wako wakafaulu mitihani. Nuru iangaze maishani mwako. Pokea nuru, giza limeondoka. Katika jina la Yesu. Sema amen. Kama mshumaa huo unavyowaka na kuangaza na kila jicho linaona hiyo nuru, ndipo uonekane 2023, uonekane na watu wote. Watu kwa sababu wanaipenda nuru na kuisogelea, na wewe watu wakupende na kukusogelea. Watu kwa sababu wanaipenda nuru na kuisogelea, na wewe watu wakupende na kukusogelea kwa jina la Yesu. Giza lisiwe kwako mwaka huu. Mauti, mateso yasiwe kwako mwaka huu. Nuru iangaze. Nuru ikuangazie kazini kwako, ofisini. Nuru iangaze maisha yako. Sema amen. Viko wapi vigelegele? Viko wapi nderemo? Vifijo na nderemo. Oh! Kama nuru inavyowaka, namna hiyo inavyowaka, na hujazima huo mshumaa, maisha yako hayatazima ghafla. Maisha yako hayatazima ghafla. Utaishi maisha marefu mwaka huu. Wafalme wataleta mwaka huu. Mataifa wataleta mwaka huu. Nuru imeng'aa. Naomba sasa mziki mzuri wakati unawasha, naomba mziki mzuri wakati unawasha taa hizo. Washa taa, furahia. Ninatangaza kutoka kwenye hii madhabahu ya Supernatural Power, wewe umeuona mwaka 2023, sema amen. Oh, watakaa Vibarazani. Hili tafuta huo mwimbo. Twende tucheze pamoja. Tembea, mpe mwenzio hongera. Fuata jirani yako mwambie hongera. Usizime hiyo mshumaa. Kila mmoja awe na mshumaa. Kila mmoja awe na mshumaa. Usizime huo mshumaa. Gawia mwingine, mwambie hongera. Tembea, fuata watu saba. Tabiria, tabiria watu saba. Tabiria watu saba. Tabiria watu saba. Makali ya moto yateketeze adui zako 2023. Kama mshumaa unavyowaka, maisha yako yakang'ae. Maisha yako yakashamiri. Kama watu wanavyopenda nuru, watu wakusogelee. Watu wakusogelee. Ubarikiwe. Uinuliwe na Kristo. 2023 ni mwaka wako.
Imebaki
Sema amen. Ehe, fungulia mziki huo bwana.
kati ya watakaofutwa machozi na mimi nimechaguliwa.
Umechaguliwa.
Kilio changu cha muda mrefu amekisikia.
Cheza sasa.
Hakuna tena cha mikosi, ni kufanikiwa.
Hakuna cha mikosi. Hey!
Kwa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Barikiwa mwanangu. Inuka mwanangu. Jitie nguvu.
Imekula imekula kwendwe.
Jitie nguvu. Imekula kwao, mpe kitambaa chake.
Namjua ninayemtumikia, namjua ninayemwimbia, mfalme wa wafalme, funguo ya maisha yangu.
Walicheka.
Mlicheka sana akakudiriki kusema
Hey! Piga vigeregere.
na niliposema nitajenga majumba yani mlicheka sana.
Walicheka sana. Hey!
Niliposema nitamiliki magari mkaguna ndoto ya mchana, mkasema ni ndoto ndoto, niache utoto, mana haiwezekani.
Hey! Haleluya! Cheza kidogo wewe.
Kumbe yupo msemaji wa mwisho, anaandaa kesho yangu, bakia kama jana.
Ah! Aha! Ndio. Vigelegele.
Baba yangu si kiziwi, hata asinisikie.
Baba si kiziwi.
Baba yangu si kipofu, hata asinione. Baba yangu si mchoyo, hata asinibariki.
Haya.
Nilipanga mabaya, imekula kwendwe.
Imekula kwao.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Wa zamani si wa sasa. Mambo yamebadilika.
Nilipanga nife, imekula kwenye.
Walipanga nife, imekula kwao.
Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Hey! Amina.
Imekula kwendwe.
Imekula kwao.
Wa zamani si wa sasa, yale yaliyonitesa nayo yamebadilika. Imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Walizoea kuona naharibikiwa, wakasema sitafanikiwa. Mungu amebadilisha mambo. Pale akili yenu ilipoishia, baba yangu ndo anapoanzia jambo, kufanya jambo. Mtakaa barazani kuniongelea mabaya, kuniombea, ila ng'ambo nitavuka ng'ambo. Kama ni kiwete nimetembea, aibu kaniondolea, mimi siyo yule wa jana. Yeah. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwenu, imekula kwendwe. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwendwe. Tunaye Baba mwenye uweza, Alfa na Omega, uinua wanyonge toka mavumbini, machoni pa adui. Unayenisikiliza, kipi kinakuliza? Mwambie Yesu, achana na wanadamu wao, hata wakuite tasa sawa, waseme masikini sawa, waseme uelewi, Matusi yote wamalize, wala usiwajibu. Sawa, nyamaza kimya. Sawa, kisasi si chako wewe. Hey, mambo yatabadilika. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwe, imekula kwende. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Imekula kwe, imekula kwe. Mimi si yule wa jana, wa sasa namuona Bwana badilika. Siku na mchana, imekula kwenu, imekula kwenu. Yaliyoshindikana wa sasa yamewezekana, hata useme hapana, imekula kwenu, imekula kwenu. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika.
Imekula kwao.
Imekula kwenu.
Ngoja kidogo sasa. Zima taa kwanza mara mwisho tena. Aya, inua juu mshumaa wako. Sema kama nilivyoinua mshumaa hivi juu, maisha yangu yainuke. Mwaka huu nikawe mtu mkubwa na maneno yakatimie Bwana, kwa jina la Yesu. Sema amen. Washa taa sasa. Washa taa sasa. Zima mshumaa wako huo. Zima sasa, utaenda kuwasha nyumbani kwako. Kesho ukifika nyumbani ama leo hii utakwenda kuwasha mshumaa wako nyumbani kwako. Ila usiangalie ukapitiwa na usingizi. Maelekezo hayo, zima sasa, utaenda kuwasha nyumbani kwako. Na wakati unawaka, jua nguvu zote za giza zilizomo ndani ya nyumba hiyo ndio zina bye bye. Nimekasirika sasa. Nimekasirika sasa. Nimekasirika sasa. Nimekasirika sasa. Hey, hey, hey. Utakapokwenda kuwasha mshumaa huo, nasema tena, sikiliza, jua nguvu za giza ndo zinawaka. Madeni ndo yanawaka, mikosi ndo inawaka, umaskini ndo unawaka, ushirikina ndo unawaka, uchawi ndo unawaka, ndo unawaka, ndo unaishia. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Tulia mwanangu. Leo tupo hapa mpaka kieleweke. Naomba nikupe neno la mwaka huu. Makatosa taya bahadoje. Hey, kitaeleweka kwa silaha hizi. Kwa silaha hizi tukimkosa adui yako, akivaa mavazi anavuliwa, anatandikwa na fimbo ya Bwana. Neno la mwaka, mwaka wa kuinuka na kustawi. 2023 ni mwaka wako wa kuinuka na kustawi. Kama ulikuwa umekaa huoni fursa, ni mwaka wa kuinuka na kustawi. Nasema ni mwaka wa kuinuka na kustawi. Hujanielewa, ungeshangilia sana. Ni mwaka wa kuinuka na kustawi. Hapata kuwa roho ya kudumaa. Hapata kuwa roho ya kudumaa. Hapata kuwa roho ya mapoza. Hapata kuwa roho ya kudumaa kwenye familia yako. Hapata kuwa roho ya kupoza, ya mapoza kwenye familia. Ni mwaka wa kuinuka na kustawi. Wewe ukastawi. Wewe ukastawi. Biashara yako ikastawi. Watoto wako wakastawi. Ndoa yako ikastawi. Familia yako ikastawi. Oh, ukastawi.
Mahusiano yako leo yaanze yakastawi. Ni mwaka wa kuinuka na kustawi. Smile hii unaiona, kicheko unachokiona kikabadilishe kilio chako ulicholia miaka mingi. Kicheko kiingie kwenye familia yako. Kicheko kiingie kwa watoto wako. Kicheko kiingie kwenye nyumba yako. Kicheko kiingie kile unapokwenda mwaka huu. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, kataposeta rababuze. Bwana ameshasema ya kwamba adui zako akiinuka Bwana atawaseta, Bwana atawapiga. Iwe hivyo. Wewe furahi, umelia sana. Mhubiri akasema kila jambo lina wakati wake chini ya jua. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. 2022 umelia sana. 2023 ni wakati wa kucheka. Hiki kicheko kiingie kwenye familia yako. Hiki kicheko kiingie kwa mmeo, kiingie kwako, kiingie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana akanifunulia kila mwezi kuna neno lake la mwezi huo. Mwezi Januari, Isaya 54 mstari wa 14 na kuendelea. Mwezi Februari wa pili, Isaya 54 mstari wa 17. Mwezi wa tatu, Mathayo 2:2. Mwezi Aprili, Ezekieli 37 mstari wa 7. Mwezi wa tano, Isaya 54:15. Mwezi wa sita, Yeremia 1:8 na kuendelea. Mwezi wa saba, Zaburi 35 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mwezi wa nane, Zaburi 124 na mstari wa 7 na kuendelea. Mwezi wa tisa, Zaburi 91 mstari wa 10 na kuendelea. Mwezi wa 11, mwezi wa 10, Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mwezi wa 11, Mathayo 16:18 mstari wa 18. Mwezi Desemba, Zaburi 12, Zaburi 124 na mstari wa 8. Kila mwezi kuna neno ambalo Bwana amenipa nimeliweka kwenye miezi hiyo. Kalenda hii ikabadilishe kalenda za kichawi, uongozwe na kalenda ya Mungu aliye hai. Utakapochukua kalenda hii ikabadilishe kalenda za kichawi, uongozwe na kalenda ya Mungu aliye hai. Kwa wapi watu wanaosema leo mwaka huu ni wa kwangu wa kuinuka na kustawi? Hebu inua mikono juu, alafu piga makofi ya shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Hayo makofi ni ya mtu, hayo makofi ni ya mtu aliyopokea mwaka kweli. Naomba nitafute ule mwimbo, shika ngoma, shika kinanda. Yeah. Hayo makofi ni makofi ya mtu aliyopokea mwaka kweli. Hayo makofi ni makofi ya mtu aliyepokea mwaka kweli hayo. Oh, asante Yesu. Hebu inua mikono yako juu. Mungu ni Mungu wa mambo makubwa. Ninaona jina lina Ibrahim, Ibrahim. Ninamwona mtu anaitwa Ibrahim. Ibra. Watendakazi wako wapi? Au Ibrahim ni nani yako? Ni kaka yako Ibrahim. Yuko wapi sasa hivi?
Yuko Mbeya.
Yuko Mbeya.
Ndiyo.
Hajisikii vizuri. Mkeo Ibrahim ni nani yako?
Ni shemeji yangu.
Yuko wapi?
Yuko Dodoma.
Twende hapo. Nataka niombe Ibrahim, twende haraka hapo.
Ibrahimu ni mwanangu.
Ni mwanao. Twende pale.
Rafiki yangu.
Twende pale.
Mwanangu.
Mwanao Ibrahim.
Mdogo wangu.
Ha?
Mdogo wangu.
Mdogo wako.
Ndio.
Twende haraka nimalizie hapo.
Ibrahimu mwanangu, mtoto wa mjukuu wangu, mtoto wa mwanangu.
Twende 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 twende.
Mdogo wangu.
Mdogo wako makatasa taraba.
Ni kaka yangu wa kwanza.
Baba, ninaomba juu ya Ibrahimu.
Mdogo wangu.
Namwombea ulinzi Ibrahimu. Namwombea afya njema Ibrahimu.
Ulizwa nini? Sema msomi yeye, msomi wewe msomi, hatutaki asome.
Sasa hivi Ibrahimu anaumwa.
Ndio.
Anaumwa sasa hivi.
Kichwa, kichwa, kichwa.
Anaumwa kichwa sasa hivi.
Unajidai nini? Nini? Ulizwa nini? Hatutaki. Hatutaki.
Ninatuma malaika uponyaji wakamponya Ibrahimu katika jina la Yesu. Na vita itarudi kwako kuanzia sasa. Amen. Sema asante Yesu. Hebu mpigie simu Ibrahimu confirmed ya kwamba anaendeleaje sasa.
Asante Yesu.
Nendeni mkakae nyinyi. Ninaona jina limeanziwa herufi Z. Zuena, Zuena namna hiyo, Zuena. Zuena ni nani yako? Ha?
Mwanangu mtoto wa dada.
Kimbia haraka, kimbia haraka sasa. Sio mimi namalizia hapa alafu tena mnajaa hivyo sasa. Naposema unakimbia chap mara moja hapo.
Zuena ni mdogo wangu.
Ha?
Zuena mdogo wangu.
Twende haraka pale, ehe.
Zefania.
Kwa mtoto huyo sasa.
Dada yangu.
Wifi yangu.
Mtoto wa kaka yangu na mwanangu.
Mtoto wa kaka yangu.
Mtoto mjomba wako.
Mtoto wa mjomba wangu. Mtoto wa mjomba wangu.
Na wabariki, nambariki Zuena. Naondoa kila mipango ya adui juu yake. Tangu sasa. Neema ya Mungu imguse pale kwa sababu umekanyaga hapa wewe kwenye mkesha huu. Neema ya Mungu iwe na Zuena kule alipo. Maana Mungu amemuona na anamtetea katika jina la Yesu. Amen. Sema asante Yesu. Amen. Imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen. Kuna mtu uko hapa unafanya kazi nadhani ni Star Times ama Azam, kitu kama hicho. Uko kwenye ofisi hizo mbili. Unafanya kazi huko Star Times ama Azam. Sababu ninaona kupunguzwa. Na mwaka huu kuna kupunguzwa. Kuna punguzo, kupunguzwa watu. Ni nani hapo?
Ni mtoto wa bosi wangu wa kwanza.
Yeah?
Ni mtoto wa bosi wangu wa kwanza.
Yeah, baki kwa jina la Yesu.
Amina.
Na atapata msukosuko utamwambia nabii aliona hiyo.
Amina baba.
Dada yako Mungu amsaidie.
Anakuja. Amina.
Na bado naona punguzo, naona punguzo lingine eneo la Sheli. Kuna mtu anafanya kazi Sheli. Naona punguzo lingine, kufukuzwa, kupunguzwa eneo la Sheli. Lakini namuona kuna mtu anaandika. Naona kuna mtu anafanya kazi nadhani ofisi, yani kama yani naona anaandika lakini anafanya kazi humo.
Sijui chuo, sijui shule. Naona punguzo. Kuna mtu kwa hapo anafanya kazi chuo. Chuo, yes. Naona punguzo. Kimbia haraka. Mzee, mbona umekupania mabaya?
Sijaelewa kwa kweli baba.
Eh?
Sijaelewa.
Hujaelewa ni kwa nini?
Sijaelewa ni kwa nini.
Lakini tetesi zilikuwepo.
Zilikuwepo mpaka sasa hivi nipo katika wakati mgumu sana.
Mpaka sasa katika wakati mgumu.
Ndio.
Naona wakati huu.
Ndio baba.
Naona mwaka huu punguzo.
Ndio baba.
Lakini nashukuru Mungu umekuja hapa.
Ndio baba. Amina.
Umeelewa bwana?
Nimekuelewa baba.
Ubaki. Wewe unafanya sheli, uko sheli.
Nipo sheli na mimi ndio nasimamia.
Unasimamia sheli.
Ndio, katika ujenzi.
Ubaki, pokea neema hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ubaki, wewe ni mtoto wa Yeremia na kupanda hapo mahali, ubaki kwa jina la Yesu. Nakupa malaika wa kukulinda kwa jina la Yesu. Aha.
Kuna mtoto wangu anafanya nani? Anafanya BP bandari.
Anafanya BP. Punguzo alitamkuta kwa jina la Yesu Kristo. Ubaki kwa jina la Yesu. Kila wanaokuinukia hawatakuweza. Ubaki. Kuna mtu unaishi kwenye nyumba ambayo umepewa, wala hujapanga, umepewa tu. Alafu kuna mijitu haipendi hapo wewe kukaa hapo. Umepewa ukae. Kuna mijitu haipendi. Naona aibu kama kutolewa vitu, kutolewa nje. Masetetete. Kaa nyuma yao tenda kazi, nataka niwabariki hao watu. Kimbia wai haraka. Acha ili hii smile ingie nyumbani mwako. Smile ingie nyumbani mwako. Bagosha. Mwanangu. Hautatolewa. Ukae wewe. Amen. Si unataka ukae hapo, unataka uame? Ha?
Nataka nikae.
Out Jesus name. Wewe ulu. Amen. Wewe? Ha?
Nimepewa na baba.
Umepewa na nani?
Baba.
Na baba. Unataka utoke, unataka ukae?
Nataka nikae.
Ukae, sawa, hamna kukutoa. Sema napokea.
Napokea.
Blaza. Ehe.
Mimi nimepewa na rafiki yangu.
Umepewa na rafiki. Unataka ukae, unataka utoke?
Nataka nibaki.
Unataka ubaki. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Wewe
Dada yangu ndo amepewa.
Amepewa, abaki. Vita sitaki ije kwako kabisa sasa hivi.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Sitaki kabisa vita ije kwako mwanangu. Nenda ukafurahie maisha. Sasa rafiki yangu, my friend. Hebu muangalie mwenzio, mwambie hongera kuona mwaka ukiwa na afya, ukiwa na furaha, ukiwa nyumbani mwa Bwana. Hongera. Kuna mtu anataka kupanda mbegu? Kuna mtu amenifuata akasema nataka, kuna mtu anataka kupanda. Kuna mtu anataka kupanda mbegu eti? Hakuna. Yale maombi 12 umeandika. Wangapi wameandika? Wow, barikiwe sana. Barikiwe sana. Eh? Okay, karibu sana. Nataka kuja kupanda mbegu. Karibu. Ndiyo.
Unaweka hapo sadaka yako, alafu karibu. Huu mwaka usiishe uonwe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, nimekuja kupanda mbegu kwa ajili ya watoto wangu Jacqueline na Jennifer.
Ndio.
Jackie anaingia kidato cha 4, afanye vizuri katika mtihani wake, na Jennifer anaanza kidato cha kwanza, Mungu amtangulie.
Ndio. Amen. Amen.
Vile vile napanda mbegu kwa ajili ya utumishi wangu.
Na uonwe, usisahau hilo hilo hilo. Mwisho wangu usizunguke zunguke.
Amen. Mungu anikumbuke.
Akukumbuke.
Amen.
Pokea mwanangu katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ulivyotamka iwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Huyu dada nakumbuka alinipaga shilingi 3,000. Shilingi 3,000 nikanunue mboga ili nile na nikale na mke wangu na mtoto. Huyu alinipa shilingi 3,000. Alipokuja pale nyumbani, alipoingia ndani alilia machozi. Akamshukuru Mungu kwa furaha. Kwa hiyo yupo hapa anajua, yani huyu jamaa ni nani, anaelewa. Watu wanaangalia umbo la nje, wanaangalia umri, wanajua huyu kijana tu. Lakini sijaanza hapo leo. Sijaanza leo hii kazi. Amen. Sijaanza leo. Wakati nimefika Mbagala waliongea mengi, Nigeria. Oh, sijui anaendaga Nigeria kila wiki. Wakati mimi ndege nimepanda mara moja tu, tena nilikuwa naenda Bukoba kwa mke wangu. Sijapanda tena hadi leo. Ikiwa sema kila wiki naenda Nigeria kulinyo nguvu. Wanadamu wana maneno, lakini Mungu analo neno. Siri ya hii nguvu inayotembea kwenye madhabahu ya Supernatural Power, siri ya kwanza ni unyenyekevu mbele za Mungu. Lakini siri ya pili ni kupiga goti. Sio kwamba tutaki kutoka vitambi, tunataka wenzio. Lakini tunafunga na kuomba sisi. Kula kwetu kunahesabika kwa wiki. Mpaka my wife wakati mwingine ananionea huruma. Anambia, umefunga na leo? Anambia, jamani. Anambia, Umeelewa vizuri? Najinyima ili wewe uinuke. Najinyima ili wewe upige hatua. Hata kama hautanishukuru, lakini najua nina thawabu mbele za Mungu. Na thawabu mbele za Mungu. Mimi nimejikana nafsi yangu, nimejikana maisha yangu, nimekubali kutukanwa na wanadamu, nimekubali kuitwa mchawi, nimekubali kutukanwa na watu kwa ajili yako. Kwa jinsi nilivyo, naweza kwenda kuanza kanisa popote na watu wakaja. Lakini nakubali kung'ang'ania Mbagala Kuu kwa sababu ya wewe mnyonge nikuinue, uwe shujaa, uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jua kwamba una mtu, yani kuna mtu Mungu amweka mbele yako, ni mtu kachaguliwa na Mungu na amepakwa mafuta na Mungu wa kweli. Usisikize maneno ya wanadamu. Wewe songa mbele na wokovu wako. Amen. Kwa hiyo kalenda ziko chache na nimesema leo tunazimaliza hapa ili nifanye mambo mengine. Karibu kuchukua kalenda hii, nishatangaza 10,000 tu. Unaichukua tena sasa hivi, ni nzuri, nimeiboresha kidogo, nzuri, nzuri na ina sura nzuri. Ni gharama kuinani. Nakumbuka kwamba ni gharama ya maombi, Mungu kukupa neno, Mungu kukupa ufanyeje, Mungu kukupa hii taswira, ni gharama ya maombi, tulifunga na kuomba. Kwa hiyo karibu, kwa hiyo uchukua kalenda. Zimebaki chache. Naomba niletee hapa. Samani. Ningekuwa natamani ningekwambia 50,000 laki, lakini sitaki kufanya hivyo, nataka kila mmoja. Wale wanaosubiriaga Unasubiriaga bukubuku. Mtaisikia kwenye bomba. Shika vizuri kalenda yako nzuri isichanike. Naam. Weka humo. Dada kashaanza mapema kuninongoneza hapa sasa jamani. Bwana Yesu nipe moyo wa nani? Moyo wa kuwa. Kuna mtu ananiombea pale, vunja na vunja alainike. Naam. Ziko chache na wewe mambo ya kunitumia ndo mnaanzaga nyie. Ziko chache. Naam. Imechanika. Iliyochanika hii iweke pale. Na nishika vizuri mwanangu sichanike. Umeweka humu? Pendo, mbona sijaiona? Hapa mwanangu. Nabii atashuka, sishuki. Wewe? Na uiache simu, uchukue kalenda, utachukua Alhamisi. Sifanyi hivyo. Chukua tu wewe unakuwa utaleta 10,000. Yaani uache simu uchukue kalenda hapa. Haya, asante. Kama mmemaliza kuchukua, naomba unikunjie. Nipelekee ofisini. Zimeprintiwa kwa gharama jamani, sio kwamba nini. Hela nyingi sana imeenda. Nyingi sana. 2. Haya mwanangu. Nafanya hivi mimi si hata wewe ulikuwa umekaa tena ungeinua kwa 50,000. Wewe na dokta nueni kwa 50,000, 30,000. Aha. Si mimi nyinyi si wapi kwa 10,000, si wapi. Yaani wewe si wapi kwa 10,000. Yaani wewe na wewe ni wapi kwa 10,000 kalenda? Si wapi kwa 10,000 hata kidogo. Ongezeni kidogo. 20, 15 sawa. Sasa. Unajua unapofanya hivi unafidia na mwingine. Kuna mwingine ana. Sawa na. Haya, naomba nipangie vizuri nipelekee ofisini. Haya. Asante. Moyo shindwa, shindwa. Se. Se. Haya, 8,000. 8,000. Kalenda zina gharama, nimeprint kwa gharama. Ndio maana ningekuwa mimi mtajiri ningekupa bure. 8,000. Mwalimu hujachukua kalenda. 8,000. Haya. Chap chap kimbia. Haya, 5,000 mwisho hapo. Sishushi zaidi hapo. Sishushi zaidi hapo. Yaani sishushi zaidi hapo Enoki, usi nani. Kama una weka mle. Kama una mwambie mwenzio mkope. Mwenzio wako onde mmoja weka 2 mwanangu. Mbona sijaona mwalimu? Mbona sijaona kuweka jamani? Mweke basi nione.
Wewe Dani umeweka? Tuma, tuma, tuma kwanza. Wala usihofu, tuma. Hata wewe. Mwanangu upo? Unaumia wapi siku hizi? Iringa. Ah, okay. Nimefurahi kukuona. Na nakupenda na kukumbuka. Mbili eh? Jamani zimebaki chache. Kesho asubuhi haya chukua. Wewe umesheka eh? Weka. Umeweka kiasi gani? Umeweka kiasi gani? Eh? Ah, ni watoto nyinyi. Moyo, moyo una ugonjwa wa kufisha. Utatuma. Mwalimu teacher. Dismas. Njoo hapa. Wewe mama. Haya. Kaa nyuma mama, nataka nimsaidie kidogo. Mnaangalia hapa kwa sababu ziko nyingi. Bora nikazichome. Shika kalenda yake sije kachana. Naivua asili uliovikwa katika jina la Yesu. Narudisha maisha yako kuanzia sasa. Toka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Ya? Wewe Mungu anakupenda. Umeelewa? Unajisikiaje sasa hivi? Unajua Mungu anakupenda sana we mama. Chukua kalenda hiyo. Uishi maisha marefu, uwe na afya. Amen. Nenda. Mungu anampenda huyu mama. Nimeona Mungu anampenda sana. Msindikize. Wewe sikupi kwa shilingi 5,000. Wewe 20,000. Tayari, wewe 20,000. Na wewe umeweka kiasi gani? Hata wewe kweli. Ya? Ongeza hapo. Sawa. Wewe wanangu jamani, nyinyi kweli mnafanya vitu hivi. Wewe weka. Wewe 20 wewe. Yaani wewe. Haya, naomba nibebee hizo kalenda. Shika. Weka umetuma tuma. Afu Amosi nani? Haya, waliopata kalenda inua juu nisibariki. Ambao hawajapata wanahitaji kalenda na hawana 5,000. Wana 5,000, hawana 5,000, wana 5,000. Weka mbili. Hii ofa anatoa kwa ajili ya kopa kwa mtu. Tayari bahati yako. Kimbia, kimbia, wai haraka nikupe kalenda. Unasema nina shilingi 5,000. Mwambie atakurudishia, utamrudishia. Ziko chache, ziko chache. 5,000, unasema na 5,000. Mzee Machela anaangalia kwa jicho la huruma. Mimi moyo, moyo, moyo. Bwana Yesu anipe ujasiri. Haya, unasema mimi baba, ngoja tumsikize huyu anayekuja. Mtumie hivyo hivyo inaingia, tuma mitandao mingine. Mpe Benja. Benja huyu hapa yake kwenye simu ana Tigo. Tuma tu mitandao mingine. Haya 4,000.
Hiyo kamera yako nigeuzie. 4,000 wasichana 4,000 mwisho.
Huyu ana. Wewe una. Mimi nikikupiga jitu najua una kweli na utapata. Wewe unayo. Na una uilete sasa kuja kwenye ibada ulete na kukopesha hiyo. Sawa? Sawa, njoo na kukopesha. Ngapi? 4. Nne utapataje hapa bwana? Ni watu wakubwa bwana, msijidharau. Msijidharau, ni watu wakubwa. Wewe Noya. Kesho na 5,000 shika Noya.